Ni uwekezaji wa udanganyifu unaowalipa wawekezaji waliopo kwa fedha zinazokusanywa kutoka kwa wawekezaji wapya. Walaghai wa mpango wa Ponzi mara nyingi huahidi kuweka pesa zako na kutoa faida kubwa bila hatari yoyote. Lakini katika miradi mingi ya Ponzi, walaghai hawawekezi pesa hizo. Badala yake, wanazitumia kulipa wale waliowekeza mapema na kujipatia kiasi fulani cha fedha hizo. Mara nyingi mipango hii haihusishi bidhaa au utoaji wa huduma, ila ni biashara inayohusisha hela tu. Unaambiwa wekeza hela fulani na kuahidiwa mazao makubwa, pasi maelezo ya ni vipi hela hizi zinatoa faida. Utafiti unaonyesha kwamba vijana ndio waathirika wengi zaidi katika ulaghai wa aina hii, kwani wana mbio za kutaka kutajirika kwa haraka. Hii imepelekea mashirika halali ya uwekezaji kama vile mashirika ya uwekezaji na utoaji mkopo almaarufu Sacco kuanza kuwashirikisha vijana katika mipango ya uwekezaji kama njia moja ya kulinda maisha yao ya baadaye. Linapokuja suala la kumiliki hisa ambayo ni sehemu ya sekta ya rejareja, miongoni mwa watu wazima, wafanyikazi na wamiliki wa makampuni ya biashara wako katika uwezekano mkubwa wa kuwa wanahisa na kumiliki dhamana nyingine. Wanaume wana ushiriki wa juu kidogo katika soko la hisa kuliko wanawake. Wanawake huwa wanaweka akiba katika vikundi vya benki za mezani na wana ushawishi mkubwa kwa kila mmoja. Walakini, wanawake wanaoendesha biashara za ukubwa wa kati huwekeza kibinafsi na hufikiria kwa kujitegemea. Zaidi ya hayo, fedha ambazo wanawake huwekeza zinatokana na mishahara na fedha zinazotumwa na wengine, wakati wanaume wanategemea sana biashara kupata mapato yao. Hii inamaanisha kuwa wanaume wengi hujipata katika mipango ya ulaghai ya Ponzi. Inaaminika kuwa vijana wa umri wa miaka 25 hadi miaka 35 wako katika tishio la kulaghaiwa kutokana na dhana ya utajiri wa haraka. Miradi mingi ya Ponzi inashirikisha sifa za kawaida na kunazo dalili za kuchunguza ili kutambua iwapo miradi ya uwekezaji ni halali au ni ya Ponzi. Marejesho ya juu na hatari kidogo au isiyo na hatari. Kila uwekezaji hubeba kiwango fulani cha hatari, na uwekezaji unaoleta faida kubwa kwa kawaida huhusisha hatari zaidi. Kuwa na shaka sana na fursa yeyote ya uwekezaji unaohakikishiwa mapato. Marejesho thabiti kupita kiasi. Uwekezaji huwa unapanda na kushuka baada ya muda. Tilia shaka kuhusu uwekezaji ambao mara kwa mara hutoa faida bila kujali hali ya jumla ya soko. Uwekezaji ambao haujasajiliwa. Miradi ya Ponzi kwa kawaida huhusisha uwekezaji ambao haujasajiliwa. Usajili ni muhimu kwa sababu huwapa wawekezaji uwezo wa kufikia taarifa kuhusu usimamizi, bidhaa, huduma na fedha za kampuni. Mikakati migumu na ya usiri mkubwa. Epuka uwekezaji ikiwa huelewi au huwezi kupata taarifa kamili kuzihusu. Ujumbe huu umeletwa kwako na ABC Empowerment Sacco. Unahimizwa uwekeze hela zako kwenye mashirika yanayoaminika ili kujiepusha na kulaghaiwa. Damaris Kitavi, Undugu TV.